La St. Matthews Chepkapechak. Kama tungekuwa Chepokosi ningesema Ochomwo. Muniruhusu ni wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu.
Sala Yesu.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Kwa hii dunia kuna wafalme wengi, lakini kuko na mfalme mmoja ambaye anaitwa Nyoman wa kweli. Jina lake ni Yesu Kristo. Wengine wanafikiri pombe ndio mfalme, lakini pombe imefanya watu wengi wakapotea, na hata wengi wameuza shamba kwa sababu ya pombe. Wengine wanafikiri marafiki ndiye wafalme, lakini marafiki wanaweza kukugeuka. Jana nilikuwa ninaona sinema moja, iko mtu alikuwa na rafiki yake mkubwa sana. Kumbe huyu rafiki yake alikuwa na wivu na yeye, akaamua kumwekea sumu, na kabla rafiki yake hajakufa akamwambia, ni wewe, mimi ndio nimekuwekea sumu. Nilitaka ukufe, nilikuwa nimetamani cheo yako, nimetamani vitu ambavyo umekuwa naye, nikaona kumbe rafiki sio mfalme. Wengine wanafikiri saa zingine cheo ndiye mfalme. Kuna watu walikuwa governor, siku hizi sio governor. Kuna watu walikuwa president, siku hizi sio president. Hata juzi kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Yeye alikuwa deputy president, lakini juzi niliona anatembea kwa sakati, yani kwa matope. Kumbe cheo si mfalme, cheo inaweza potea. Sisi kama Waanglikana sasa tunajitayarisha kwa msimu wa kuja. Tunataka kutambua mfalme ambaye atazaliwa, jina lake ni Yesu Kristo. Zaburi ambaye tumesomea leo ni Zaburi ya 47. Hii Zaburi wengine wanasema ni Daudi aliandika, wengine wanasema ni baada ya Mungu kuokoa wana wa Israeli kutoka kwa mfalme Hezekia ambaye inapatikana katika Mambo ya Nyakati 20. Baada ya Mungu kuokoa, wakatambua mfalme ni Mungu. Yaani mfalme sisi tunaita Mogoriondet, yaani mtawala, mfalme wa maisha, jina lake ni Yesu Kristo. Leo nataka kuhubiri kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo, tambua mfalme. Unaweza tambua pesa, lakini pesa siku moja itakuacha. Tambua inan, tambua mfalme ni Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni namna gani tunatambua yeye ni mfalme? Kitu cha kwanza, kwa kupiga makofi. Kitambo mfalme akichaguliwa na kuwekwa kwa mfalme, watu wangemtambua kwa kupiga makofi, kwa kuimba kwa sauti na kwa kumsifu. Hata mimi kila siku nimeamuka kwa sababu mfalme Mungu aliniamusha. Ninaishi kwa sababu ya Mungu. Kila siku natakana kumtambua kwa kumpigia makofi, kwa kuimba na kumsifu. Asala tororot, kwa sababu najua yeye ni mfalme wa maisha yangu. Haijalishi penye uko, tambua Mungu ni mfalme. Ukiwa unatembea, Mungu ni mfalme. Ukiwa unalala, Mungu ni mfalme. Hata watu wakikudharau, waambie mfalme wangu yuko mbinguni na mimi namtambua kila siku. Nitapiga makofi, nitaimba na nitasifu kwa sababu yeye ni mfalme. Kwa nini mimi nimtambue mfalme? Kwa nini nimtambue ufalme? Kwa nini tumtambue mfalme? Ni kwa sababu yeye ni mfalme, anatawala dunia nzima. Anatawala Kenya, anatawala Amerika, anatawala Israel, anatawala pia Palestina, hata pahali ambapo kuko na vita Lebanon. Mungu ndiye mfalme wa wote. Kwa Kwa hivyo ukifikiri wewe una nguvu na una uwezo, Mungu ni mfalme wa wote. Mimi namtambua ni kwa sababu yeye ni mfalme, anatawala. Paitoi koret labai, anatawala kila pahali ulimwenguni na hata juu mbinguni. Yeye ni mfalme. Ukipitia shida yote, jua ya kwamba kuko na mfalme. Jambo la pili, kwa nini namtambua mfalme? Ni kwa sababu ananijali. Yeye ananijali. Nikiwa mgonjwa ananiponya, nikisumbuka ananifungulia njia. Kwa hivyo yeye ananijali, lakini alinijali zaidi alipomtuma Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Jambo la tatu, natambua mfalme kwa sababu yeye ananipea mahitaji yangu yote. Yeye ananipea mahitaji yangu yote. Siku moja nilienda kuhubiri huko Kericho. Na kwanza nilishikwa na ugonjwa unaitwa typhoid. Ilikuwa mwaka wa 97. Nilienda nikakunywa maji huko kwa Kauren, kumbe iko na shida ndani. Iko na shida ama siden. Iko na siden ndani ya hiyo maji. Nikapata nyaril kwa tumbo, nikashikwa na kitu inaitwa typhoid. Kwa hivyo nikapelekwa hospitalini. Nikapona na nikapoteza lesson 8. Na kwa shule yetu ungepoteza lesson 9 unarudishwa kau. Wanasema huyo ni polepole katangu. Enda! Vile waliambia bishop. Yaani wanakuambia enda nyumbani. Mpaka next term school fees yenye umelipa unapoteza. Kwa hivyo Jumapili moja nikaenda kuhubiri huko. Kanisa ingine inaitwa, nilihubiri kwanza kwa shule inaitwa Kipsolu, alafu nikaenda kuhubiri kwa kanisa yetu inaitwa Chepanga. Na Wakipsigis ni watu wakarimu sana, wakatupatia maziwa na nini na chai na nini. Hatukuona saa, kuangalia ni saa 12. Tukatembea na mkuu mpaka saa 1 ndio tufike kwa lami. Kufika kwa lami, gari zote zinarudi. Hakuna gari inaenda Kericho town. Nikajaribu kusimamisha gari yenye ilikuwa inasimama, hakuna yenye inasimama. Yote inapita. Na tena hata ingine ikatumwagia maji ya mvua. Sasa nikatambua ingawa mimi sina gari, lakini niko na mfalme. Jina lake ni Yesu Kristo. Anaweza kunifungulia njia na nipate namna ya kupata gari ili kesho nisikose darasa. Nikasimamisha ingine ikapita, nikasema tena sitasimamisha. Mfalme, chukua ushukani, tawala na kutamalaki. Paiten, tawala. Nikamwambia atawale. Gari ambayo ilifuatia sikusimamisha ilikuwa ni Archdeacon anaitwa Isaac Koech, akasimama na akaniambia, Chesosi, unafanya nini hapa? Nikamwambia natoka kuhubiri hapa Chepanga. Akaniambia ingia kwa gari, alikuwa na pick up. Nikaingia na ule rafiki yangu, tulienda kuhubiri na tukarudi mpaka Kericho town. Na siku hiyo nikajua ni Mungu anapeana. Tete morning anagawia kila mtu. Ukiwa na shida yote anakugawia sehemu yako. Usiangalie mwingine, Mungu ako na baraka zako mbele. Mimi natambua ni mfalme anagawia watu. Wengine anawapa uponyaji, wengine anawapa baraka, wengine anawapa ushindi. Jambo la nne ni mfalme anayeongoza nchi yote, atawali pia anaongoza. Na mwishowe ni mfalme ambaye anashuka na kupaa. Sisi tunangojea hivi karibuni tutakuwa wakati wa kuja, tutaimba yule anayeshuka. Yesu Kristo alishuka duniani akazaliwa katika hori la ng'ombe, mfalme, lakini akakuja kwa hori la ng'ombe kwa sababu ya mimi na wewe. Mfalme alishuka kwa sababu yangu.
Huyu mfalme hakushuka tu peke yake. Baada ya kufufuka, mfalme alipaa kwenda mbinguni na akaketi mkono wa kiume. Huyu mfalme aliyeshuka anaelewa shida zangu kwa sababu aliishi kama mwanadamu. Na yule mfalme aliyepaa ana mamlaka na uwezo. Hakuna neno lisilowezekana. Tulitembea huko, inaitwaje Embo? Embo sisi. Tukaimba wimbo mominye kinyo le Yesu. Huyo mfalme ambaye alipaa, hakuna neno lisilowezekana kwake. Kwa hivyo ana uwezo nyobokokai, ana uwezo ya kushinda magonjwa na kusumbuka kisusu, ama inaitwaje? Yaani kesuske, kichwa ambaye imekukaranga, patia Yesu, na Yesu anaweza mambo yote. Jambo la mwisho ni kwa namna gani nitatambua mfalme? Ni kwa jinsi gani nitamtambua mfalme? Kwa kuimba, kwa kumsifu na kwa kujitolea kwa kazi ya Mungu. Tuzidi kutambua mfalme kila siku, mchana, usiku, wakati wote tambua mfalme. Mungu wa amani awabariki. Na hata tunatambua mfalme anaponya, anabariki, anafungulia watu njia. Na leo nataka tutambue mfalme wakati tunapoenda kuomba. Kama kuna kitu imekusumbua, nataka tuambie huyu mfalme awezaye mambo yote. Na tuombe. Kama unataka niombe pamoja nawe, simama katika jina la Yesu Kristo, nitakuweka mbele za Mungu. Na tuombe. Baba Mwenyezi, tunatambua wewe ni mfalme. Hakuna neno lisilowezekana kwako. Watu wana mahitaji mbalimbali, watembelee, kutana na mahitaji yao, waguze na kuongoza, walinde na kuwachunga. Na Bwana Mungu waponye, hata wafungulie njia na kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.